Isaac, mchunguze pia Yakobo. Pamoja na madhabahu ya baba yao ni ya Mungu wa kweli kabisa, Ibrahim, Isaac, wa Ibrahim. Lakini utakuta Isaac alijenga madhabahu yake, Yakobo madhabahu yake. Ili ile madhabahu anapofika pale imtambue kama Yakobo, na Mungu akajitambulishe kama Mungu wa Yakobo, sio Mungu wa Ibrahim tena. Bado sijaeleweka hicho. Unaweza ukaenda pote pale, kwa sababu madhabahu iliyoko pale ya kwenu inaweza isikusapoti. Madhabahu ya baba yako inaweza kukusapoti wakati u mchanga, hujui chochote, hujitambui, hujue nako, unahitaji msaada kutoka kwa wazazi. Sasa wiki iliyopita nilisema kwamba kuna level, okay, si ni vijana, I don't know, ni vijana, si ni kanisa zima. Sasa sikumbuki vizuri. Nikamwambia age ya mtu kuanzia mwaka 0 mpaka 14, huu ni wakati wa maswali mengi sana, kutaka mwongozo, kutaka maelekezo, nini afanye, nini asifanye, huhitaji uangalizi wa wazazi. Zaidi ya hapo huwa anaanza kujua. Akifika 20 kila kitu anajua. 25 kila kitu anafahamu. Anakuwa mjuaji zaidi ya wazazi wake.
Yes.
Wakati mwingine pia hata anapokaa na wazazi wake hutaka kuongoza, kwa sababu ni kipindi ambacho huwa akili yake inamwambia kila kitu unaweza na kila kitu unajua, hakuna ambacho kijui. Nitafundisha siku nyingine kile madhabahu. Madhabahu baki ikiwa hai haiwezi kukusaidia hata kama ni Mungu wa kweli. Hujaelewa vizuri. Madhabahu ya baba yako haiwezi kukusaidia. Leo tutafundisha kati ya madhabahu ya kuvunja na madhabahu ya kuvunja kwa dakika 20.
Yes.
Madhabahu ya kwanza unapaswa kuwa makini sana. Hasa kwa wale ambao sio hawajaokoka, wanaishi maisha ambayo sio, ni walevi mpaka leo, wagomvi mpaka leo, wanapigana mpaka leo. Kuna vitu vingi ambavyo vinaashiria kwamba nyumba hii haina Mungu wa kweli. Na wewe mwenyewe kwa macho ya damu na nyama ukiviangalia haviendani na Mungu wa kweli. Hivyo ndivyo ambavyo unapaswa kushughulika navyo kwanza. Ndio maagizo ambayo alipewa aitwaye Gideon. Kwanza kashughulike na madhabahu ya baba yako, ukaivunje kwanza madhabahu ya baba yako. Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 25. Nafikiri ukishafika sio ninatingisha kichwa. Mungu anaonyesha kwa kabisa ili mtu huyu awe sawa. Nimekwambia hii madhabahu ambayo namba moja ambayo huwa hii madhabahu haina Mungu wa kweli. Ni madhabahu na yenyewe pia, lakini pia Mungu wa madhabahu hiyo yuko hai na ana nguvu pia.
Waamuzi 6.
Na huwa anajibu. Anajibu kwa sababu tunaruhusu. Kwa Mungu wa madhabahu hii yu hai na ana nguvu na anafanya anachotaka kufanya. Na Gideoni sasa, Mungu anamtokea Mungu wa kweli. Anamwambia fuata maelekezo ambayo nataka uyafuate Gideon, ili ukapate kuvunja madhabahu ya baba yako, ili utengeneze madhabahu ya Mungu aliye hai, uwe mwanzilishi wa kwanza. Baada ya kaza kupita, kuna vizazi vilivyopita, mnafahamu Israeli, wana Israeli walipita katika nyakati tofauti tofauti. Kuna wakati walitembea na Mungu na wakati walimwacha Mungu. Huu ni wakati ambao tayari walishamwacha Mungu. Mpaka baba yake na Gideon ambaye alikuwa pia anaaminika kama ni kiongozi wa hilo eneo pia akaweka madhabahu ya Mungu wa Baali. Akaweka madhabahu. Sasa Mungu anataka kuonyesha tena heshima katikati ya wana wa Israeli. Kwa nini kifanyike? Ili Mungu apate kusema, ili Mungu apate kufanya lolote lile, ili aruhusu nguvu yake, lazima madhabahu ijengwe ya Mungu wa kweli. Kama madhabahu ya Mungu haitajengwa, maana yake hofu na mashaka itatawala watu usiku na mchana. Watu hawatajiamini, watu hawatajikubali. Kwa nini? Maana Na wako wapokeaji sadaka. Kama unavyoona kanisani kuna mchungaji anayepokea sadaka, the same pia kwenye upande wa pili pia kuna yuko anayepokea sadaka. Ili kufanya madhabahu kuwa na nguvu. Unaweza kufanya watu wako kimya kidogo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unagundua kabisa hapa hii madhabahu si madhabahu ya Mungu wa kweli. Sasa Gideon anamwambia hivi, Gideon, Mungu anamwambia Gideon, nenda ukavunje madhabahu kwanza ya baba yako. Soma sasa. Ya baba yako. Maana madhabahu ya baba yako inaweza isikuruhusu wewe kuwa jasiri tena, kuwa na nguvu tena. Watu wengi mnatolewa hofu na hofu na mashaka kwa sababu ndani yako madhabahu ya Mungu ali hai ni dhaifu. Ndani ya kila mtu kuna madhabahu. Hapo ndipo ndani yako plus mimi hapo. Kila mtu ana madhabahu ndani. Shida iliyoko, ile madhabahu inazungumza nini? Ina kiwango gani? Ina uwezo gani? Na kama ni ya kipepo, utakuwa na ujasiri wa kipepo. Na kama ni ya kimungu, utakuwa na ujasiri wa kimungu. Na kwa sababu ni ya kipepo pia inaweza kukuruhusu wewe ujiamini au usijiamini. Kama ilivyokuwa na Waisraeli. Nchi ni ya kwao, mashamba ya kwao, wanalima wao, lakini wanaokuja kuchukua vyakula ni watu wengine. Ikawa ni desturi yao. Tuko sawa? Ikawa nini? Ni desturi yao. Wamidiani wanakuja, wanachukua mavuno, wanaondoka. Wanasubiri tena mwakati na wanavuna, wanalima tena. Wakivuna tu wanakuja, wanachukua. Hivi wanakuja, wanachukua. Kwa hiyo ni kawaida yao. Kwa nini wanachukua sasa? Kwa sababu madhabahu iliyoko ambaye ameijenga babake na Gideon ni madhabahu ya kuwatia hofu na mashaka wana wa Israeli. Sio kwamba palikuwa hapana wanaume wenye kujiamini. Maandiko yanasema palikuwa na watu zaidi ya maelfu wanaume. Lakini baadaye Gideon anamwambia, watu ni wengi sana. Nataka chuja mpaka ufikishe watu mia ngapi? 300. Alafu yagawe makundi matatu yaliyo sawa. Kwa nini? Maana tayari watu hawa kwa sababu umetengeneza madhabahu ya Mungu aliye hai, watakuwa wanajiamini. Hofu na mashaka itakuwa ndani yao. Kwa hiyo watakwenda popote pale, hawatakuwa na hofu na mashaka.
Yes.
Soma tuende pamoja sasa.
Anasema Waamuzi 6 mstari wa 25.
Inasemaje?
Ikawa usiku huo huo Bwana asema, Bwana akamwambia 25.
Kwanza usome shilingi ngapi?
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili.
Hebu rudi kidogo ili upate alhambi kidogo na vunja madhabahu za babake.
Mstari wa 22. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Ni malaika wa Bwana.
Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso.
Ole wangu mimi.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa.
Ndio. Usiogope utakufa.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko katika Ofra ya Waabiezeri. 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako, ukakate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukatwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kanuni za ile Ashera uliyoikata.
Sawa. Ndio. Shusha maigego chini. Ongea shikiwa chini kidogo.
27. Anasema ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia.
Kama Mungu alimuelekeza.
Lakini ikawa kwa sababu waliogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku.
Alifanya usiku. Hebu hicho kisa utasoma baadaye ukimwenye vizuri. Anasema baadaye Gideoni akaamua sasa chukua watu 10. Akachagua miongoni mwao marafiki zake, watu wa karibu. Akachukua watu 10. Akaambia sasa jamani, kuvunja madhabahu hiyo mzee saizi mchana ni vigumu sana. Kwa nini? Kwa sababu inalindwa. Lakini pia kumbuka mzee ana majeshi. Na sio hivyo tu, kumbuka pia mzee ni mtu mkubwa.
Na watu pia wanaamini madhabahu hii iliyoko mahali hapa, wanaijua ina nguvu yake, ina nguvu ya Mungu huyo ambaye wanamjua wao, lakini si Mungu wa kweli. Tupo sawa? Kwa hiyo anaambia Gideoni, watu akamwambia marafiki, jamani, tusiende mchana, tuende usiku. Ukisoma andiko chini, baadaye wakaenda usiku, wakaivunja madhabahu ya baba yao. Kumbuka aliyekuwa anaifanya madhabahu kuwa hai ni baba yao. Kuna watu huko mahali hapa, lakini kule kwenu vijijini wazao wako hai, wanazidi kumwagilia maji kwenye madhabahu ya kichawi. Wako mjini hapa, ile roho ya maskini. Na sote kumbuka, watu wanapoishiwa huwa wakae mjini, wanaenda wapi? Amnijibu eh? Watu wanapoishiwa wanaenda wapi? Wakati una fedha unakaa wapi? Jamani, sauti hata hamna. Kwa kule kijijini kwenu watu wanafanya matambiko, wanamwagilizia maji, wanatoa sadaka, wanapeleka ng'ombe, wanapeleka mbuzi. Kila baada ya miezi kadhaa wanachinja, wanagawa nyama. Wewe hujui. Wewe uko town hapo. Na unashangaa kuna wakati fulani wakishamaliza sadaka zao, kuna wakati watoe sadaka, unakuwa na kafueni fulani, unapiga hatua fulani, unasogea sogea. Kama ulikuwa ni mtumishi wa Mungu, watu wanaongezeka kanisani. Kama ulikuwa ni mwimbaji, upako unaongezeka. Kama ulikuwa nini, favor inakuwa kwa juu yako. Kwa unashangaa wakati wao hawana matambiko, at least kuna kuwa na nini na kanguvu ka kupiga hatua. Lakini siku akisema tu anakwenda kuchinja, ghafla madeni, ghafla wamepata ajali, ghafla watoto wanaumwa sana, ghafla wamelazwa. Ile fedha ya kusanya ujenge nyumba yote inakwenda kuuguza. Ile fedha ikishaisha, watoto wazima wote. Ndio maana wakati tu walipokuwa wanavuna tu, wanakwenda kutoa sadaka. Wakitoa sadaka kule Wamidiani wanajua, wanakuja. Wakishakuja wanakuta wote wamejawa na hofu na mashaka, hawajiamini, hawajikubali, kila mtu amejificha. Kwa nini? Tayari wao wenyewe wameshafanya miungu kuwa na nguvu tena upya. Baada ya chakula kishaisha, kuna mwanasheria mmoja anaambia sasa, baba, kesi ni nyingi kwa sababu ya watu wafaje, wamevuna. Wamevuna eh? Anaambia wamevuna sasa hivi kesi ni nyingi mno. Kwa hiyo inabidi wawe busy sana serikalini kwa sababu ya busy wa kesi. Wanaifanya miungu kuwa vilivyokufa fanye vinafufuka. Na wakati ambao sasa wanakwenda kuloga, wanapeleka mali zao, wanapeleka sadaka kwa waganga kienyeji ili kuua mtu anayezuia shamba lake. Alafu upo kanisani. Na kitu kibaya zaidi, hata Bible hauna. Mbaya zaidi, kuomba huombi. Hatari zaidi, hata muda wa kulala Mungu hauna. Na kitu hatari kuliko chochote kile, kanisani pia hauwahi. Kingine kibaya zaidi pia, wewe mwenyewe huna muda wa kuomba na familia yako. Hata hawa ambao unaishi nao pamoja. Siku ikatoka mkashinda pamoja, siku ya pili yake hamko pamoja, mnapishana. Kwa siku mnalala kivyake vyake. Hamuombi tena. Mlikuwa na tabia za kukaa na kusema hebu soma ndio andiko hili, lasemaje? Wewe unafikiri andiko hili, wewe unaona andiko hili, lini linafundisha nini? Asema huyu viki, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Ghafla ile hali inatoweka. Ndio maana ukichunguza sana, asilimia kubwa watu wa Mungu tulipo kanisani, tuna wakati tunakuwa tuko kiroho sana, kuna wakati tuko chini sana. Kanuna. Na kuna wakati unajikuta hata hamu ya kwenda kanisani huna. Ni wakati wenzako wanashia kuni, wanapika vya kwao, wanachemsha vya kwao. Unafikiria ni ukija kanisani unakereka, hasira, umejaa, umenuna, umebaka pishi la ubwabwa, yani usielewe. Na ukija wengine ghafla unapata wewe usingizi unalala kanisani. Unafikiri kawaida. Madhabahu ya baba yako inafanya kazi. Ndio maana ile nikwambia, jambo la kwanza ili usaidie nchi nzima, kashughulike kwanza madhabahu ya kwenu. Kuna wakati shafundisha nikwambia hivi jamani hivi, ili uwe salama, usianze kuiombea nchi ya Tanzania. Wenyewe upako ulionao ni wa kijiko. Haujafika hata kwenye kikombe. Unaweza kuombea nchi, unaweza kuombea ukoo mzima, wakati upako ulionao hata mwenyewe binafsi hauwezi kukulinda. Ili Gideoni aweze kujiona na kujikubali, Mungu anamwambia cha kwanza nataka ushughulike kwanza na madhabahu yako mzazi. Ukiweza kupindua mzazi, hii ni Yake ni jeshi, kila kitu ni jeshi. Ndugu yake kwa sawa, wako maskari nani? Ndugu yako ni nani? Mwana, si ndio? Itakuwa jeshi nini nini huko huko. Yaani vitu vyako vyote. Mama yako akizingua weka ndani. Baba yako akizingua weka ndani. Mtoto wako akizingua weka ndani. Umeshakula kiapo tayari. Anaambia sasa ili uwe salama, uwe salama Gideon. Na cha kwanza shughulika na madhabahu. Babako ataweza mara mara na kudhoofisha miili yenu, kudhoofisha roho zenu. Kwa hiyo mko hapa town, lakini roho ya kijana kutafuta usiku mchana. Mwenye muda mwingi ukasi na unaanza bora nikalime. Bora nikalime. Biashara mimi siwezi. Ukifanya biashara inakuwa kwa wakaenda kuchemsha vya kwao inashuka. Hebu sema leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya baba yangu ya Mzee Peter.
Madhabahu ya baba yangu
Sasa wewe Mzee Peter baba yako acha usandawe. Wewe tena majina baba yako unajua mwenyewe. Sema kila madhabahu ya Mzee Peter inayofanya kazi kwenye maisha yangu na kudhoofisha uchumi wangu, maisha yangu ya kiroho, huduma yangu, kwa jina la Yesu, tangu sasa isikie sauti ya Mungu aliye hai.
Kila madhabahu ya mzee tangu sasa Yesu
Wewe madhabahu, ninaamuru vunjika, ninaamuru vunjika, sisikii sauti, naamuru vunjika.
naamuru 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 vunjika.
Watu 200 mndani sauti hiyo. Haleluya. Kwa hiyo madhabahu huwa ina nguvu yake. Na madhabahu ina nguvu lazima na sadaka. Na kitu kibaya zaidi, niwaambie ukweli watu wa Mungu. Kitu kibaya zaidi, wanaokwenda kuabudu mizimu wanatoa sadaka kuliko wewe. Sadaka yake moja wao watatoa miaka 5 kanisa. Kwa wao wanapeleka mara moja tu. Anaweza akamleta mbuzi wa design hii, leta kuwa namna hii, leta kondoo namna hii, leta nini namna hii, leta nini namna hii, leta hicho kitu. Wengine wanaomba paka alete paka. Paka anatafuta usiku na mchana anawindwa, anakamatwa kwa kienyeji. Wewe hata kucha je kutoka kanisani. Tena tena. Mungu anamwambia sasa ili uwe salama. Akaambiwa ni shujaa. Jambo la kwanza Mungu anamtia moyo kwanza Gideon. Anaambia unaweza. Usiogope. Sema kama ulivyo. Acha kuangalia watu wengine wanasema ni kuhusu wewe. Wewe unaweza Gideon. Akijiangalia Gideon, jambo la kwanza kabisa amejificha. Kama ulivyo siku hizi hata kutoka nje utokaje? Ukitoka kwa sababu ya ibada. Ukitoka kwa sababu nini? Ya ibada. Hata jirani hujui umetoka saa ngapi? Siku hizi hata ndio uwashi. Kwa nini? Haujiamini, umejifungia ndani. Unaweza hata ukitoka kuna njia inabidi uvizie usiku ili utoke, jifunike gubigubi utoke. Mashaka imekutawala. Aidha ya madeni, aidha kwa namna moja au nyingine. Madhabahu ya baba. Madhabahu ya nani? Ya baba. Mungu anapotaka kukusaidia, anataka kwanza ujasiri wa kujiamini kwanza. Unaweza kuzuru vilivyomo vinavyoaminiwa na baba zako. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamekaa vijijini kabla? Hapa tu nimekuja tu jana kuongea siku ya leo. Umekuwa kijijini. Unakumbuka walikuwa wanapanda wanatumia kanguye. Hii mbavu eti mbavu ya nani? Mimba kanguye. Wanakwenda shambani. Tuko sawa? Wanachukua ndulele shambani. Akibeba ndizi ikiwa nzuri sana anatoka na mwiba. Ili atakayeona kwa hicho baya yasipeleke kuloga ndizi. Mmenuna kama bikidude hala. Unasikia? Na katika yale pia kwa sababu ilikuwa ni miungu inafanya kazi, walikuwa wanafanikiwa. Ndio maana kutoka watu akaanza kutapika sana, yeye akatapika akasema huyu mtoto kapigwa zongo la jicho. Maana yake ni mama wakati ananyesha hajaweka ndulele kwenye kifua, sorry. Kwa hiyo walikuwa wanatembea kwa namna hiyo. Na katika hayo walikuwa wanafanikiwa. Zamani kuna watoto ambao waliokuwa wanawekwa kwenye vihari, hata ndio sisi tumehitaji kihari, unajua nyinyi wa Tanzania. What digitali? You know what? What nini? Digitali. Unafahamu kihari? Haya Mnafahamu kitengulu? Kitengulu unajua ni nini? Ile mnapepeteaga mchele cha cha chwa. Haya, asante. Wana wachawi. Ukileta unga na tafsiri wanabeba kama kenye, si ndio? Sasa angalia. Hawa kuna watoto ambao walikuwa wakizaliwa wanaangalia jinsi walivyo. Alafu ili mama akapande, wanamwangalia tu usoni kwanza. Mtu yukoje? Ana neema gani? Wanamchukua na katikati ya hiyo ungo, wanachukua mbegu ya aiza ya mahindi ya mtama wanamwaga juu yake, wanachukua maji na mwaga juu yake na kusema tutavuna mavuno mengi sana. Alafu wanamwinua mtoto juu, wanamtikisa, wanamweka pembeni. Unajua kufanyika wenyewe wengine? Kuna watu wengine mlikuwa mnaambiwa wewe naomba uje ununue kwanza kabla mtu hajanunua. Nikimwaga anauliza haraka unaenda unachekelea. Usiposhika ile biashara mtu hauzi. Mmenuna. Wengi mmeaibika namna hiyo. Kuna mwingine anakuja tu binti, jamani uso wako mzuri, anagusa pa. Alafu anasema jamani nakupendaga, anajishika mwenyewe usoni. Maana ulichonacho chote kipo juu. Unakuwa kinini? Sema kopo. Hata ukinuna muone. Tutatoa bibi yako itoke wewe salama. Kwa hiyo unagundua kabisa kinachofanya kazi na watu walikuwa na imani vitu hivyo na walikuwa na matokeo makubwa. Niwaambia zamani kijijini kwetu nilikuwa mweusi kuliko wote ni mimi peke yangu. Kijijini, maana nyumba moja hapa, nyingine Philips. Hapa ni mashamba tu. Na hapa ukitembea unakutana fisi, mbogo, sijui nini nini, simba barabarani hapa. Na hakuna shida. Ukitaka kwenda swala, unasubiria usiku, unawasha tochi kubwa, unamulika swala kimbii. Unafuata panga, unachinja, unakula. Usifanye hivyo. Unapotea maisha. Enzi hizo. Tupo sawa. Sasa kipindi mvua ikakataa, wakasema kuna laana imetamkwa. Tupate wapi kijana mweusi? Wakapatana wazee wa jiji. Tupo sawa. Wakasema kuna kule kijana ambaye mama yake anaishi mjini, lakini yeye anaishi na bibi yake. Tunataka tumtoe awe kafara, mvua inyeshe, kwa sababu mweusi sana. Ashukuru Mungu alikuwa chale moja tu. Chale ilikuwa chale hapa kipindi hicho. Iliniokoa chale hiyo. Haleluya. Lakini kijana sasa asina nini? Na chale. Wanazimarisha madhabahu, na miongoni mwa watu atakuta mzee mmoja anayejulikana. Huyo akisemaga jambo halipindi. Huyo ana ndoto, huyo ana maono fulani, huyo hata namna anatoa sadaka yake, kuna namna anavyozungumza. Wengine katika tu hey, hey, wakimaliza hapo na chinja mtu, wanatupa upande ule mlima. Tutoke. Mungu anamwambia Gideoni, sasa hii madhabahu ni ngumu. Hii madhabahu haiwezi kuwapa ujasiri wana wangu, watu wangu mimi. Lakini kinyume chake Wamidiani wote watakuwa na mamlaka juu yenu na mtapigwa kila siku. Mtakachokuwa mkipanda na kuvuna wanajua nachukua. Na sio hivyo tu, hivi imeandikwa tu mavuno. Mavuno yapi? Hata mabinti walikuwa kufika umri wa kuolewa, anakuja anachukua binti wanatoka nao, mnabakizwa na mama tu. Unaelewa? Wamidiani walikuwa wakorofi. Mungu anamwambia nataka kuanza kwa madhabahu kwanza. Kwa sababu ili watu waongoze, ili watu watawalishe, au watu watawale, au watu wafanye wawe na furaha na amani, huwa kuna lazima roho zao ziwe chini madhabahu, aidha ya Mungu, aidha ya kipepo. Ufunuo wa Yohana 8:6. Kama sijakosea. Soma haraka. Anamwambia nikaziona roho za watu. Mtu anapotoa sadaka kule kijijini ambapo wewe hujui uko town hapa, maana anaifanya roho yako kuwa chini ya miungu ya kifamilia.
Ufunuo 8 mstari wa 6. Anasema na wale malaika saba wenye baragumu saba.
Hebu nenda 6:8. Wewe usiandike kwanza, hebu usiandike ile andika pale pale nikamilishe.
Hebu anzia hapo 2.
6:8.
Hebu anzia 3 hapo.
6 mstari wa 3.
8.
8 mstari wa 3. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu.
Unachokiombaga siku zote, unachomlia Mungu siku zote, kila unachokiomba huwa kina madhabahu inayokwenda kuwakilisha. Sijaeleweka.
Yes.
Kila unachosema, Mungu wa mbingu na nchi, haja yangu ni kuolewa, haja yangu ni watoto, haja yangu ni biashara, haja yangu ni elimu. Kuna madhabahu ambayo, kuna malaika ambaye anahusika na madhabahu, kisha huja mahali uliko na kuja kuchukua maombi yako na chetezo chake, kisha awakilishe kwenye madhabahu kuu ya Mungu muumba mbingu na nchi. Bado sijaeleweka. Maombi unayoomba, hebu soma tena watu waelewe tusome leo.
Anasema na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja,
Akapewa, maana neno uvumba ni sadaka. Akapewa sadaka nyingi
ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote.
pamoja nini? Maana ndani ya sadaka huwa kuna maombi. Unataka utendewe nini? Unataka ufanyiwe nini? Kwa hiyo baada ya sadaka ya mtu huwa kuna maombi yanayowakilisha. Ndio kama unavyosikia kwanza wanapokea posa. Wakishapokea posa mnaeleza, jamani, shida yetu tunataka tuoe hapa kwenu. Mko tayari? Ndio. Wakisema no, unaambia posa yako rudisha. Posa. Kwa cha kwanza kesho tangulia nini? Sema sadaka. Hamsina sadaka. Sijakwambia utoe, sema sadaka. Na kufundisha ndio katolee kwenu kule. Sema sadaka. Mwanamke mmoja utapata mtoto wiki, sorry, wiki inayokuja. Utapata ujauzito wiki inayokuja.
Yes.
Najua bado muamini itatokea tu. Haleluya. Kwa hiyo unakuta jambo la kwanza kabisa Mungu alichopokea kwanza akachukua sadaka, then baadaye maombi. Ndio maana hata hivyo unakutaga watu wengi wenye hekima, ili akupate uliko anakuvuta kwanza mle chakula pamoja. Mkiakula chochote pamoja, kisha anaeleza haja ya moyo wake, anahitaji ufanye nini kwake. Ukikuta mtu anaweza kujua, huyu mtu bado hajatulia. Mtu yote ukitaka ili afanye, kuna anaona kama nisikie niko sawa, sijui ni vipi. Masai akishapokea ulichompa, kurudisha ni ngumu. Masai mpo? Eh? Huwa nasikia ukishapokeaga, nasikia hasa upande wa asali. Ukishapokea asali kurudisha ni mwiko. Eh? Harudishi. Maana hata kama binti alikuwa hakutaki unachukua. Sema mimi na. Sijasema wewe unaolewa, nimesema kama ukishapokea asali unachukua binti kama tatu. Kwa hiyo taratibu fulani za kwao. Ili cha kwanza ili wakuelewe. Neno la kitu kwanza. Ndio maana kijana wangu mmoja alikuwa anaoa, wakamwambia lete upande mmoja wa nini? Wa ng'ombe upande mmoja. Mbavu ya ng'ombe. Anaamua hii ni wazee wale. Wazee wakishakula wataongea. Ng'ombe imeshaishi. Kwa sababu binti bado nasema nafikiria hakuna kufikiria hapo tena. Nenda ukaolewe. Anasema sana. Sasa utoke huko. Kumbe unachokifanya mbele za Mungu kuna madhabahu ambaye jambo la kwanza unachofanya ni kupokea sadaka yako. Jambo la pili, maombi unayoyaomba.